Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, kama pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara, moja kati ya ligi pendwa kabisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki, ligi ambayo imejizoelea mashabiki lukuki kutoka sehemu tofauti tofauti kwenye upande wa bara la Afrika. Unafahamu kwamba ligi yetu imekuwa ni pendwa kwa sababu imeweza kukusanya wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika, na wachezaji hao wana uwezo rukuki ambao wamekuja kuonyesha kwenye ligi kuu Tanzania bara na kuleta ushindani kwenye vilabu vyetu vitatu vikubwa Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club pamoja na Azam FC. Sasa ushindani huo pia lazima kuwepo na tuzo, na ndio maana usiku wa jana ukawa ni tuzo za TFF wakiweza kutoa kama kuweza kuona mchango ama kuweza kuona chachu kuweza kuwahamasisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi na wale wote ambao wanahusika na michezo ya ligi kuu Tanzania bara kuweza kupewa kile ambacho wanachostahili. Sasa usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa TFF na kuhusiana na tuzo, ambapo wameweza pia kutangaza orodha ya wachezaji 11, yani kikosi bora cha msimu uliopita, kikiweza kujumuisha timu tatu kubwa hapa Tanzania. Hapa nazungumzia kwa upande wa Young African pamoja na Simba pamoja na Azam FC. Sasa mimi nakusogezea orodha ya wachezaji ambao wameweza kuchaguliwa katika best 11 ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2020-2021. Kwa kwanza, golini amesimama Aishi Salum Manula, yeye anatoka Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu ubora wake aliokuwa akiuonyesha msimu uliopita, na ndio maana TFF akaona kabisa ni wazi anastahili kuwepo katika kikosi hichi cha kikosi bora kabisa msimu uliopita. Huko beki namba 2 amesimama Shomari Kapombe, anatoka Wekundu wa Msimbazi. Pia unafahamu ubora wake pale Wekundu wa Msimbazi, nini ambacho alichokuwa kikifanya pale msimu uliopita, na ndio maana kimeweza kumfanya kuingia katika kikosi hiki. Huku namba 3 amesimama Hussein Shabalala Zimbwe Junior, ametoka yeye Wekundu wa Msimbazi. Wameshafika watatu hapo, wachezaji watatu wa Wekundu wa Msimbazi ambao katika kikosi hichi. Huku mwingine anasimama Joash Onyango, huyu anasimama Dickson Job, au ni beki namba 4, yeye anatoka klabu ya Young African. Unafahamu ubora wake alioonyesha msimu uliopita, na ndio kimeweza kumfanya kuweza kuingia katika orodha hii. Huku beki namba 5 yupo Joash Onyango, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki visiki kabisa ambao anapatikana kwenye timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, na yeye ameweza kuorozeshwa katika orodha hii. Huku namba 6 amesimama Mukoko Tonombe, hapa nazungumzia ticha mwenyewe kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unafahamu ubora wake aliweza kuonyesha msimu uliopita, namna tu ambavyo alikuwa akiweza kuitembeza klabu ya Young African pale alipokuwa akiweza kushika mpira, aliweza kushuhudia maajabu yake. Huku anazungumzia namba 7. Namba 7 amesimama Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutoka Wekundu wa Msimbazi. Huku namba 8 amesimama Faisal Mtoto kutoka klabu ya Young African. Huku unazungumzia namba 9 amesimama John Raphael Bocco kutoka Wekundu wa Msimbazi, na namba 10 amesimama Prince Dube kutoka Azam FC na namba 11 imeshikiliwa na Luis Jose Miquissone kutoka Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hapa Wekundu wa Msimbazi wana idadi ya wachezaji takribani kama saba ambao wameingia kikosi cha kwanza, huku watatu wakiwa wametoka klabu ya Young African na mmoja kutoka Azam FC. Unadhani orodha hii imestahili?